Shimo, mtolea mateso, mtolea mateso, mtolea mateso. Shh. Tukaingia kwenye kaburi wote wawili, mimi na wewe.
Alichimba makaburi akasema moja la mama, moja la kwangu, akasema lingine mawili atakuwa ya mtoto wake. Ilivyotokea leo asubuhi tukawa tumeamka vizuri, anaongea vizuri na mke wake, mke wake akawa amemwandalia chai, akawa anamwandalia chakula cha mchana. Alivyomwandalia chakula chake cha mchana, akawa amemuita tukiwa hapo jikoni, mimi na mama na wifi mwenyewe. Akawa amemuita wifi yangu akamwambia anahitaji kwenda kufanya mazungumzo ndani. Baada ya kumfikisha ndani, akaongeza sauti ya redio kwa tukujua kinachoendelea. Baada ya hapo ndo mama akaingia ndani, alikuwa anaenda kubadilisha nguo, akakuta mwili umelala chini. Alipomkuta yule dada amelala chini, akawa anamtikisa, anamuita jina lake, anamuita, anamuita. Yule dada wa watu akawa amesema ya kwamba yule dada akawa haitiki. Mama akasema basi ameshaua. Ndo mama akatoka nje anapiga kelele, na mimi nikaingia ndani kushuhudia tukio. Kumbe ni kweli yule dada wa watu ameshafariki.
Amechimba makaburi mawili, anasema la mke wake na la mama yake. Hajatoa ahadi yoyote ya kufanya mauaji.
Na hao makaburi bado yako mpaka sasa hivi?
Yako pale, Yamefukiwa tu kidogo, ndio.
Yamechimba. Lakini
Juzi baada ya siku kama 3 hivi akasema kwamba ninaenda nataka nimuue mke wangu, mama wangu na mtoto wangu. Baada ya kusema hivyo akapewa dawa zilikuwa zimeisha maji, akaenda akachukua dawa Mawenzi, akaja akampa dawa akatulia. Jana juzi kwa mkia jana ndo ameenda kuchimba kaburi. Akasema achimba kaburi la mama yangu na mtoto wangu. Alivyochimba ile kaburi ndo mamake akaleta zile dawa, alivyompa zile dawa tu akatulia, hakukaa na wasiwasi tena.
Kaburi alipochimba kwa kweli sikuletewa habari, nikiwa vile vile mwenyekiti wa ukoo wa Mallya, mama yake hakunipa habari yoyote. Leo hii ndio maana nikashangaa nilipofika hapa kweli nikamuona kuna kaburi kwenye kando ya kaburi la baba yake. Hapo kwa kweli na mimi nasikitika, kwa sababu mama kama angenipa habari mapema ningechukua hatua za mapema, na sio ajabu hii tokeo lililotokea lisingetokea.
Ya nini? Nikamwambia mama, mbona kwa hapa chini aongei? Toto kuja kuangalia pale chini kumshika mtu aongei tena wala ajikusi. Ndio tukatoka nje tukaanza kulia, ndio watu wakaanza kuja sasa, majirani nani wakatukimbilia hapo. Sisi tulitoka nje tukalia baada ya kumuita kuitikia, watu kuja kusema hata tu nani tutoe, kwa sababu alikuwa na shuka kwa shingoni. Akasema ngoja tumtoe hii shuka, utakuta lauda hewa imembana. Wakatoa ile shuka kule shingoni, wakasema hapana. Ndio hata wale watu waliingia kule ndani ndio walianza kulia, wakasema huyu ameshaku. Hiyo alichimba hapo. Baada ya kuchimba hapo hajui kitu anachokifanya, akachimba. Baada ya kuchimba akamwambia mbona amechimba hapo? Akaniambia nimechimba hapo ili moja nimechimba ni kaburi lako mama, na ile moja ni la Neema, na ile moja pale ni la Finance.
Ambaye ni
Finance ni kaka yake.
Alikuwa ni kijana yupo vizuri hapa kijijini, na hilo tatizo lilimtokeaga baada ya muda mrefu na akawa amepona, akawa yupo vizuri. Ghafla tu lilimtokea na ndo akawaishwa hospitali ya Mawenzi, na baada ya hapo akaendelea vizuri na akaruhusiwa, akapatiwa matibabu na akaruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa mnamo siku ya Ijumaa, sikujua tena sasa hapo kilichoendelea kwa sababu mimi nilisafiri.